Mke wangu, mi ndo naelekea kazini. Mi naomba nikuage. Tutaonana baadaye.
Sawa mme wangu, uwe na kazi njema. Lakini leo ndo kama uliniambia mdogo wako atakuja eh?
Ya, ni kweli mke wangu Nywinywi. Leo mdogo wangu atafika hapa. Kwa hiyo naomba akifika basi umpokee vizuri. Mkarimu vizuri mgeni. Nikija baadaye tutazungumza.
Hata usijali kabisa mme wangu, nitampokea vizuri kabisa.
Nakuaminia sana wife, hujai kufeli. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Ile siri yetu usije ukamwambia. Yaani ile siri sijai kumwambia hata mama yangu mzazi. Yaani wazazi wangu hawajui. Hiyo ni siri yetu mimi na wewe. Tuliamua kuishi haya maisha basi. Iwe siri yetu. Usije ukathubutu kumwambia hata mdogo wangu. Kwa sababu hata akina mama hawajui. Sijui unanielewa waifu?
Nimekuelewa mme wangu, lakini naomba usinikumbushe hayo. Kiukweli yote ni makosa yako na sitaki kabisa kuyakumbuka.
Basi mke wangu na wewe usilalamike. Kwa sababu tumeshaamua kuishi haya maisha, hamna haja ya kulalamika. Zingatia, hii ni siri kati ya mimi na wewe.
Nimekuelewa mme wangu, uwe na kazi njema. Yaani huyu mwanaume hana hata aibu. Baada ya kufanya ushenzi wake ule na kutusababishia majanga wote wawili, anathubutu kuniambia eti oh, iwe siri yetu mimi na yeye. Anadhani mimi naifurahia hii hali. Kaniuzi kama nini, na mimi nilikuwa nishaanza kujisahaulisha. Nimsubiriage tu huyo mgeni, maana huyu naye kashaniharibia siku, kunikumbusha mambo ya nyuma ambayo yaliniweka kwenye maumivu makubwa na mpaka sasa bado nipo kwenye maumivu, japo najitahidi kusahau. Karibu sana shemeji, naona umeshawasili. Karibu sana.
Asante shemeji, nimeshafika. Nimeshakaribia, hata usijali. Yaani shemeji, kigari kilikuwa kinazingua kinoma, yaani huko njiani, jam nini. Nikajikuta nachelewa, ila namshukuru Mola nishafika. Vipi shemeji yangu, mnaendeleaje? Brother yuko wapi?
Si hatujambo shemeji, kaka yako kaenda kazini. Nadhani kurudi hapo ni mpaka jioni. Ila usijali, mi nipo shemeji yangu, kila kitu kitaenda sawa.
Naelewa kabisa shemeji, yaani ukiwepo wewe kila kitu lazima kiende sawa. Nilimuulizia tu bro ili niweze kumsalimia, kama kaenda zake jobu hamna shida. Vipi shemu, nipe habari za hapa zaidi.
Za hapa ni nzuri tu shemeji, tunamshukuru sana Mungu. Basi ngoja mimi niende jikoni nikakuandalia kitu kidogo shemeji. Najua njaa itakuwa inakuuma sana. Na unavyojua mgeni akifika nyumbani lazima kwanza umkarimu chochote kitu ili aweke mdomoni. Ngoja nikuandalie chakula kidogo shemu.
Utakuwa umetisha sana shemela, wewe fanya hivyo maana niko ubao kweli yani. Da, yani bro hapa kajipatia, yani kama ni mke, bro kajipatia bonge la mke. Yani mwanamke mzuri kwelikweli yani. Kimcheki figa nini huko safi, yani kila kitu. Yani bro, yani mule mule kwenye pigo zangu yani. Ese, yani brother, yani kajua kuchagua kabisa yani.
Yaani huyu naye kajiwaisha, sijaandaa chochote. Yaani hapa sijui nimpikie nini. Hebu ngoja niangalie cha kupika hapa haraka haraka asije akaanza maneno. Pole na kazi mme wangu, pole sana, najua utakuwa umechoka.
Kawaida waifu, kuchoka ni kawaida, hata usijali. Vipi mmeshindaje hapa nyumbani?
Tumeshinda vizuri mme wangu, na mdogo wako amekuja, nimempokea vizuri. Yaani mwongeaji na mcheshi kama wewe.
Brother, kwanza nikupe hongera, yani umetisha kinoma yani nilivyomcheki tu wife, yani umetisha sana bro. Yani umechagua mule mule yani. Mdogo wangu, hiyo ni kawaida yangu, siwezi nikazingua upande huo, si unanijua mimi tena kwa kuchagua. Niko vizuri. Wife wako ndo huyo hapo. Umetisha sana kaka, yani hapo umeua kabisa. Ndio maana niliamua kuchukua maamuzi magumu mdogo wangu, kwa sababu niliwaza mpaka nimpeleke kwa wazazi, sijui nikaite wazazi waje wamuone na nini. Mimi nilichofanya nilimuita shehe tu hapo, akaja kuchoma ubani, mambo yakaisha. Mtoto nikamtuliza ndani hapo kabla hawajaja kuniibia wauni. Safi tu yani. Da, kweli bro kutaka mchezo katika hilo. Kama hadi shehe ameshachoma ubani, we ni noma sana. Mapema sana mdogo wangu, yani hilo sikutaka kulifumbia macho kabisa, wasije wakanaliza. Wife wangu, hebu fanya mchakato wa msosi tule hapo tupumzike, manake mimi nimechoka kweli yani. Vipi, si umeshamwandalia shemeji yako kila kitu eh? Basi fanya hivyo tupige msosi alafu tukapumzike.
Mme wangu, yaani ndo unaondoka kazini hata chai hujanywa jamani. Si ungesubiri unywe chai hata kidogo. Usiende na njaa bwana, kunywa chai kidogo ndo uondoke.
Yaani wife, kiukweli natamani hiyo chai lakini muda hauruhusu. Nitakunywa tu siku nyingine, hata usijali. Wewe uwe na amani tu.
Ila nakuonea huruma. Basi sawa mume wangu, uwe na kazi njema. Sasa hapa ngoja niandae zangu chai mapema, maana huyo shemeji yangu akiamka huko akikuta chai bado hachelewi kwanza mimaneno kwenda kumwambia kaka yake, oh shemeji haniandalii chai, oh shemeji ananipikia chai za saa 6. Maana yake hao wanakuwa na maneno hao. Ngoja nipike zangu chai mapema, akiamka kutagi ipo tayari tu anywe.
Ah, kulaleki yani da brother. Yani brother na bonge la waifu. Yani waifu mwenyewe amenifanya sijalala hapa. Yani sijalala kabisa, hakuna usingizi, hakuna nini, na mwaza yeye tu. Sasa hapa lazima nipange plani, haiwezekani. Huyu dem lazima tushare na bro. Yani lazima tu. Hivi nitafanya nini? Nitafanya nini mpate huyu mwanamke? Ni mzuri sana, haiwezekani. Haiwezekani. Ila ni mke wa brother. Hata kama bwana cha mtu uliwa na mtu, lazima nifanye namna. Nitafanyaje? Nimepata mbinu. Nimepata mbinu. Lazima nihakikishe nampata huyu mwanamke. Na lazima nitampata. Bro, utanisamee tu bure. Ila lazima nitimize lengo langu.
Ah, shemeji, umeamua kuja hadi huku jikoni? Ndio nilikuwa namalizia malizia kupika chai. Pole, nitakuwa nimechelewesha eh?
Amna shemeji, hata usijali. Unadhani nimfuta chai basi? Mimi nilikuwa nataka kukuaga tu mara moja. Nataka nitoke. Nikirudi tu ndo nitakunywa chai shemeji, hata usijali.
Shemeji, unataka kutoka? Wewe si mgeni katika huu mtaa. Usije ukapotea huko. Unaenda wapi sasa na kati wewe ni mgeni?
Ah, shemeji, mi hata sio mgeni. Unadhani mi ni mgeni basi? Unajua kabla bro hajakuleta wewe hapa, yani tuseme kabla bro hajakuoa, mimi nilikuwa naishi naye hapa, kwa hiyo vita navijua vizuri tu, hata usijali. Mimi natoka mara moja, baada ya muda nitarudi. Wewe endelea kuandaa chai. Nikirudi tu shem, tunakunywa chai, hata usijali. Nakuja sasa hivi. Nipe dakika chache shemeji yangu, narudi.
Ha, kumbe ulishaishigi hapa kabla. Basi sawa shemeji, mimi nilijua wewe mgeni, usije ukapotea huko. Basi sawa, hamna shida. Ngoja mimi niendelee kuandaa chai. Ukirudi itakuwa tayari. Lakini basi usije ukachelewa shemeji, urudi mapema.
Usijali shemeji, ondoa hofu, narudi muda sio mrefu.
Yaani huyu kafika jana tu kashaanza kiguu, yaani kiguu na njia. Aka kashemeji kanaonekana kamoto, kanapenda kuzurura. Mtu kafika jana tu hata hajapumzika. Asubuhi asubuhi hata chai hajanywa. Sasa anaenda wapi? Hata kama anajua mitaa, anaenda wapi? Mapema yote hii. Makubwa yangu macho. Mi kimya najitazamia tu.
Ndorobo mshikaji wangu, vipi? Yale mambo yetu yapo? Ah, maana yake nina kiu kinoma yani. Ungenipatia hapo 30,000 ingekuwa poa sana. Aisee mwanangu, hujagi taratibu basi, manake sasa hapo wewe utataka kuchomesha. Ujage kwa mipango. Sio unakuja kuja tu. Yaani hivi mwanangu, unajua hizi biashara zetu sio fanya kijanja, alafu unakuja unapayuka payuka, inakuwa sio nzuri. Unakuja kijanja tunamaliza kijanja.
Ushemeji vipi? Mbona arudi mpaka sasa hivi? Yaani aliniambia nimpe dakika chache tu. Mi hadi naona kama chai inapoa. Mi niendeleage kunywa tu manake njaa hadi inaniuma. Sasa masaa yote kweli? Na kasema narudi muda sio mrefu. Niendeleage zangu kunywa chai. Akija atakuta nishamaliza, atakunywa ya kwake.
Samahani shemu, unajua kwa njiani nilikutana na marafiki zangu kibao, kwa hiyo wakawa wamenichelewesha kidogo. Ila sio mbaya, nimekukuta unakunywa chai hapa, tuendelee shemeji yangu, au unasemaje?
Mi sina hata la kusema shemeji, tuendelee tu kunywa chai, maana nilikusubiri mpaka nikachoka. Hadi nikawaza usije ukawa umepotea huko.
Ah, shem, kupotea hapo uongo. Mimi siwezi kupotea. Nishakwambia hivi vita vyangu vyote, yani vita vyangu vyote. Hakuna chocho nisijua. Kwa hiyo kupotea hapo ni uongo.
Basi sawa shemeji, tuendelee kunywa chai. Ha, simu yangu inaita chumbani. Nilisahau kuja nayo huku. Ngoja basi niende nikapokee. Inawezekana ikawa ni kaka yako anataka kuniambia kitu. Ngoja nikapokee simu mara moja shemeji yangu, nakuja. Wewe endelea kunywa chai.
Usijali shemu, wewe nenda kapokee tu simu, hata usijali. Wewe nenda. Yes. Hapa naenda kutimiza mpango wangu. Hapa ni lazima nitimize kile nilichokusudia. Yaani lazima.
Shemeji, mbona umeingia hadi chumbani kwetu? Kulikoni? Kwani umeingia hadi chumbani?
Amna shemeji, niliona unachelewa kurudi, ndio maana nikasema nije nikuangalie. Vipi, mbona unaonekana kama hali yako imebadilika? Kuna shida?
Shida ipo shemeji, najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya mno. Sijui tatizo itakuwa ni nini. Kiukweli najisikia vibaya, lakini kwa nini umeingia chumbani kwetu?
Kwa nini umeingia chumbani kwetu shemeji?
Hamna shemeji, usijali, hamna kitu. Hata usijali shemeji yangu. Nilikuja kukuangalia tu. Asante Mungu, kashazima. Hapa lazima nipige mchezo chap chap, show ishe mapema kabla brother hajarudi. I say, kumbe haya madawa yanafanya kazi freshi. Kazima mapema sana. Piga show chap chap kabla brother hajarudi. Vipi mdogo wangu, mmeshindaje hapa? Vipi wife yuko wapi? Mbona uko peke yako sebleni hapa? Tumeshinda fresh tu bro. Wife amesema anajisikia vibaya, kaingia zake ndani kulala. Sasa sijajua tatizo itakuwa nini. Anajisikia vibaya mpaka ameenda kulala, mbona sio kawaida yake? Na sijai kuona hali kama hii kwake hata siku moja. I say, ngoja nikamwangalie. Poa brother, wewe nenda kamwangalie kwa sababu kaniacha hapa mpweke yani. Yaani kasema anajisikia vibaya na hawezi kukaa hapa. Tangia muda niko zangu alone hapa bro. Mke wangu, waifu. Waifu. Nywinywi. I say, mbona mwanamke haitiki? Shida itakuwa ni nini? Waifu. Atakuwa anaumwa sana nini? Mke wangu. Waifu. I see, mbona kama ahemi tena? Brother vipi? Daktari anasema shida ni nini? Kwa nini shemeji amezimia? Mdogo wangu, hapa nilipo mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Unadhani wife kazimia sasa? Yaani habari ninazopewa na daktari ndio zimeniumiza kabisa. Yaani zimenichanganya, sielewi kabisa. Kaka, kwani daktari anasema shemeji ana shida gani? Niambie basi, anasema ana shida gani? Sio ana shida gani mdogo wangu, ni kwamba tayari ameshafariki. Yaani pale ndo kuisha tena. Yaani ndo basi tena mdogo wangu. Yaani sielewi hata kidogo. Na daktari anasema kwamba alitumia madawa ya kulevya na kutokana na hali yake, afya yake jinsi ambavyo iko kwenye hali mbaya, alitumia madawa ya kulevya yakaenda kugongana na ile afya yake, mambo yakaharibika. Afya yake kwani afya yake ilikuwa ina shida gani bro? Afya yake ilikuwa na shida gani? Niambie mdogo wangu, wacha leo nikupe hii story. Unajua tumeifanya siri mimi na mke wangu. Ilikuwa hivi, miaka kadhaa iliyopita nilimsaliti mke wangu, nikatembea na rafiki yake, ambapo huyo rafiki yake alikuwa mwathirika na mimi sikulijua hilo. Nilivyotoka kule kwa rafiki yangu, nilikuja nikashiriki na mke wangu kama kawaida. Baada ya siku kadhaa, mke wangu akaniletea taarifa kwamba huyo rafiki yake amefariki, na nilivyomhoji kifo chake kimesababishwa na nini, akaniambia kwamba alikuwa ni mwathirika wa ukimwi. Kwa hiyo nikawa tayari mimi nimeathirika na mke wangu ameathirika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeathirika na tunatumia madawa, na ndio siri ambayo tuliishi nayo. Hatukuwaambia hata kina baba, hatukuwaambia hata wazazi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mke wangu alivyotumia hayo madawa, basi yameenda kuchanganyikana na dawa anazotumia, yakamwathiri na kupelekea kifo chake. Ndio hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo brother, unataka kusema alikuwa mwathirika? Hilo ndio jibu mdogo wangu. Sisi tulikuwa ni waathirika tangu muda mrefu tu. Mama yangu, nimekwisha.